E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Lukamba kuwa amekuja na kuelezea kuhusiana na video ya ngono ambayo Mange Kimambi amedai iko nayo ya Lukamba akiwa na anapeleka moto na mwanamke wake. Na Lukamba hapa anasema ni video ambayo ni kweli alikuwa na ex wake, na anasema hiyo video aliyeuza ni huyu huyu ex wake, lakini anasema atapambana naye, yani ameugeuza kuachana kama vita, ambapo anasema asalamu alaikum. Kwanza kabisa nisema alhamdulillah kwa kila kitu, kiwe kibaya au kizuri. Napigiwa simu sana na kutumiwa screenshots zikionyesha nipo chumbani hapa. Hapo ni nyumbani tulipokuwa tunaishi mimi pamoja na ex wangu, na hizo clips au video anazo kwamba anazo huyo ex wangu ni za muda. Kuachana na mtu sio vita. Yameongelewa mengi ya uongo kwenye jamii. Nimekaa kimya, ila haitoshi, mmekuja na video. Nikisema watu wote Lukamba mkorofi, Lukamba hana adabu kwa wanawake, hata kama ni kuforce ustar, this is too much. Una mtoto wa kiume, remember wewe ni mama. Naombeni nifunge saumu yangu kwa amani. Nitaongea ukweli Ramadhani ikiisha. Niwaombe radhi wote walio kwazika. Hii ni fitina tu ndugu zanguni. Binadamu wakiamua kufanya ubaya hawaangalii pa kukupigia, ila nawakumbusha tu, mimi sio mnyonge, tutapambana. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema pia kwamba Ramadhani ya mwaka huu imekuwa fupi sana. Huyu akaja akasema sana walai. Huyu akaja akasema hatujakwazika, tunasubiri video tu. Kwa sababu kwamba kaba kwanza alokuambia si tumekwazika nani? Mbona anatukosea? Yakaja akasema sawa, ila acha na sisi tuone unavyopeleka moto. Nilikuwa na hamu kuona korodani zako. Yakaja akasema pia kwamba naomba dudu la Lukamba kama una jamani. Yakaja akasema kama wewe huna baya demu kajizaririsha mwenyewe. Wewe ulipeleka moto itakuwa kamisi show. Yakaja akasema kikubwa umewakilisha vyema vijana wenzio, tunajivunia wewe. Yakaja akasema kaka, unajua bwana wewe ni mwamba. By the way, hizi comment ni kwa sababu Mange Kimambi kasema Lukamba anapeleka moto vizuri. Huyu akaja akasema kwamba jamani, umenishawishi nitafute hiyo video. Kwa sababu kwamba kaka Lukamba wewe ni mtu wa maana kabisa. Yakaja akasema haujatukwaza Rukawize, tunasubiri Idi. Huyu akaja akasema sura yangu nitaiweka wapi Neema mimi kaka, sasa nawaza niangalie utupu wa kakaangu au nikaushe. Ui, anasema kwamba nimeisha. So huyu hapa anasema sura yake ataiweka wapi? Anawaza je, au angalie utupu wa kakake au akaushe. Yakaja akasema hivi mna rekodi za nini? Kwani hamjifunzi mkipata hayo majibu? Kwamba kwani hamjifunzi mkipata hayo majibu then mlaumu kupostiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mjinga wewe, unajichukuaje video ukiwa unafanya mapenzi? Shenzi wewe, wacha kikukute. Kwa sababu kwamba kichwa cha habari Lukamba akipeleka moto da, anasema kwamba sifa nzuri sana hiyo kwa mwanaume. Yakaja akasema pia kwamba bora iishe tu mi mwezi wa Lukamba basi. Yakaja akasema kwamba hebu kwanza, kwa hiyo pale kwenye video ulikuwa unavunja amri za Mungu kama wanavyosema au? Yakaja akasema kama bado hujaiona njoo DM. Kwa sababu kwamba tunashukuru kwa kutupa zawadi ya Idi. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba ninavyokujua umeuza mwenyewe kwa Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba we labda unachekesha tu. Okay. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo Lukawize anasema kwamba umepeleka moto vizuri. Kwa sababu kwamba baba maliza swaumu kwanza alafu uje uchambane nao. Yakaja akasema pia kwamba huko Telegram pamoto jamani. Mwingine pia akaja akasema kaka, mbona umetrendi sana sasa hivi? Kwani umepata na nini? Kwani umepita na mke wa nani kaka? Kwa sababu kwamba yani Mange Kimambi bwana akakupata, ila yule mkeo Kwa sababu kwamba jamani, kwa hiyo demu wako kamuuzia video Mange Kimambi. Yakaja akasema akili bwana, kwamba akili bwana, yani kwamba akili bwana, yani asa anaona akamkomoa nani.
Yakaja akasema pia kwamba au usitupange au umesikia wewe, yatapita hayo mwanangu, na tutadili na mambo mengine. Yakaja akasema pia kwamba du, kwa hiyo siku hizi wanaume huwa wako bize kujirekodi kubabababeki kaa. Yakaja akasema kaka, usiwaze kwenye kikao chetu, inaonekana ulikaa na notebook kabisa, maana ulishika nondo, so mchezo kikubwa, tarehe ya Idi zikimbie. Hongera sana katibu mwenezi wa viuno. Yakaja akasema mwanaume hadhaririki anko relaxi. By the way, huyu ni Bebinaji anasema anayedharirika ni mwanamke. Mwanaume siku zote hadhaririki, so anko relax. Anamwambia hivyo kwamba siku zote kwenye vitu kama hivyo anayedharirika ni mwanamke, lakini mwanaume wala lakini inategemeana. Inategemeana. Kwa mfano labda let's say mtu yoyote tu, unajua mwanaume inategemeana kwamba wewe yule mwanaume ni yani mnafahamiana naye kivipi. Kuna ndugu, mzazi, huwezi ukaniambia eti mzazi haumii kwa video hizo kumwona mwanaye anatapakaa huko kwenye mitandao ya kijamii lazima inauma. Kwa hiyo hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba wasingekuwa wanavaa nguo na kujistiri kama wangekuwa waumii. Yakaja akasema wendo ulikuwa cheated on na upo upo kama boss. Asa mwenzako anaomba radhi, wewe unamjaza upuzi, zero brain. Yakaja akasema kwamba pole ndugu yangu, huyo ni Cox dawa yao. Pole ndugu yangu, nimelia leo hadi afisa mtendaji wa Kariakoo kaitwa aninyamazishe. Huyu akaja akasema wewe Mnyakyusa fara sana, kwa sababu kwamba siku hizi mbona hauchekeshi kama mwanzo, sijapenda.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.